Sasa kwa wale wapenda udaku udakuzi, kama kawaida King, yani mfalme pamoja pia na mshambuliaji wa entertainment, nikiwa bayana kukupa kile kinachoendelea baina ya bifu lililoweza kuibuka hivi sasa kati ya Sue msanii yani pamoja pia na mwanadada rafiki yake wa zamani wa karibu ambaye ni Yammy ama msanii wa zamani wa Nandy the African Princess. Ifahamike juzi kati tu maisha yamekuwa safi kwa Yammy, unaambiwa amenunuliwa gari na sponsor. Sponsor huyo aliyekuwa anatembea zamani na Sue. E bwana, hebu fuatilia hili picha jinsi linavyoenda. Yani nikufahamishe issue ipo hivi. Yani Yammy amenunuliwa V8 majuzi kati, na huku akiweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiweza kumshukuru dadi wake ama sponsor wake ambaye ameweza kumnunulia V8, tena kadi ikiwa ni kwa jina la Yammy. Sasa issue ipo hivi, bifu ambalo limeweza kuibuka ni kwamba Sue ndo aliyekuwa mtu wa kwanza kutembea na sponsor, na hata Yammy amemfahamu pia sponsor huyu kwa kupitia Sue, lakini shida ni kwamba tayari inavyoonekana kwamba sponsor alimkubali na kumuelewa sana Yammy, na ndio maana imefikia wakati kwamba ameweza kumnunulia mpaka V8. Yani ni jambo ambalo pia limeweza kuwashangaza watu wengi, na kila mtu alikuwa na hoji kwamba kwa mziki gani ambao Yammy aliyokuwa nao ama kwa show gani anayoifanya Yammy kufikia hatua ya kununua V8 ama kununuliwa V8. Lakini issue ni kwamba kwa maisha na sanaa ya Sue, hata sapoti kubwa aliyokuwa anaipata ilikuwa inatoka kwa sponsor aliyekuwa anatoa pesa zake mfukoni na kuweza kusupport project, lakini pia na promo mbalimbali kwenye maredio pamoja pia na kwenye ma TV. Lakini kwa this time ni kwamba Yammy ameshampiga gepo na kuweza kumuovertake dada yetu Sue, na mpaka hivi sasa penzi limekolea, na tena sio limekolea tu, bali nazi na vindimdimu kwa mbali vimemfanya sponsor aweze kumuona Yammy ndo mwanamke wa pekee kabisa. Yani kitendo cha sponsor kumnunulia Yammy V8 sio jambo dogo, sio jambo la kuweza kuchukulia simple. Lakini kwa this time ni kwamba Sue pamoja pia na Yammy hawakubaliani, na ndio maana pia tunaona kwamba ni watu ambao sasa hivi wako mbali, kila mmoja anafanya maisha yake.